Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana kwenye ujumbe ambao LADYNAA bwana aliweza kuandika. Tumekwisha kukuletea huu ujumbe, ila nimeona wacha nikupitisha kwenye komenti mbili tatu ambazo wadau hapo wameweza kuziandika. LADYNAA ameweza kutoboa siri kwamba Harmonize alipitia vitu vingi sana kipindi anadate na Kajala Masanja. Harmonize alikuwa anampenda sana Kajala Masanja na hakutaka kusikiliza mtu yoyote yule tofauti na Kajala Masanja. LADYNAA anakuambia kwamba kuna kipindi ambapo alienda London, Kajala Masanja alikuwa anamsumbua kweli kweli Harmonize, ambako Harmonize alikuwa anahakikisha kwamba anawahudumia wote, PAULA pamoja na Kajala mwenyewe. Naona bwana, lakini kwa vile Kajala Masanja bwana hana shukurani, leo hii ameishia kuanza kumdharau Harmonize na kuanza kumuita chizi. Sasa hapa LADYNAA amekuja na kuandika kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Harmonize mwacheni aongee kwa uchungu, wamemzalilisha kila kukicha, wanamsema mabaya, mazuri hawayasemi. Mazuri mbona jamani hawayasemi? Harmonize alivyokuja Ulaya alikuwa anapigiwa simu na Kajala Masanja kila sekunde aende shopping. Maskini Harmonize hadi ananisumbua mimi nimpeleke akamnunulie mtu na mke mwenzie shopping. Anasema kwamba mtu na mwanae, yani Harmonize spent almost paundi 15,000 kwa Kajala Masanja na mwanae. Yeye hapo hajajinunulia hata bukta. So hapa anamaanisha kwamba Harmonize kuna kipindi alienda Ulaya huko London nadhani, ambako baada sasa ya kufika huko Kajala Masanja kila muda alikuwa anampigia Harmonize wanataka kwenda shopping yeye pamoja na PAULA, ambapo hapa LADYNAA anasema ni mtu na mke mwenzie. Tunataka kwenda shopping bwana, tutumie hela, anatuma pesa. Tunataka kwenda shopping, usije bwana Tanzania bila kuleta zawadi na nini. Kwa anasema hapa kwamba Harmonize alipokuwa kule alimwambia LADYNAA, bwana hebu naomba unipeleke kwenye maduka na nini nikafanya shopping kwa ajili ya Kajala pamoja na PAULA. So anasema alitumia almost paundi 15,000 kwa ajili ya Kajala pamoja na PAULA. Yeye hakujinunulia hata bukta. Harmonize aliforce hadi nimfanyie visa Kajala Masanja ili aje naye London. And I did. Ila na akapata. Sema tu Harmonize alikaa huku UK muda mchache, so Kajala Masanja hakuweza kuja. Hayo yote yalikuwa ni mapenzi tu ya mwanaume. Eti leo Bikiduda anamsema vibaya mwanae, kwamba leo Bikiduda anamsema vibaya na mwanae. Hebu usituchoshe bwana, kaa kwa kutulia we mama. Anasema mimi pia nitaanza kulewa sasa, alafu kisha niropoke mengine mengi tu ambayo hamyajui. Hebu mie mdomo koma jamani, nisije nika haribu mambo. Anasema mwacheni Harmonize aendelee kulewa tu. Ndio maana mimi pia nawaropokeaga wanaojifanyaga kuniongelea ujinga, inakwaza kwa kweli yani. So baada ya kusema hivyo, unaweza ukaona hapo kwa namna moja au nyingine LADYNAA pia naye bwana anajua stori mbili tatu za kuhusu hawa watu. Yakaja akasema kwamba hapa tutaenda sawa, mwanamke unajizalilisha kumwongelea mtu ambaye anajua kabisa hadi uchi wako jinsi ambavyo ulivyo. Siku zote alikuwa anaishi vipi na mtu mwenye mabaya tupu. Anasema kwamba tena akampa nafasi mara mbili. Anasema hapo anategemea apate mwanaume mwenye akili timamu, mbona kazi? Anasema kwamba mwanamke sijui, wanawake sijui wanafeli wapi ese. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, kwani nyie hamjawahi nunua kitu mkapewa nyongeza? Anasema Konde Boy ndicho kilichomtokea. Yeye alienda kwa Kajala Masanja akapewa nyongeza PAULA. Kwa sababu kwamba mnafiki huyu hata alipwi, ndio maana Zari the Boss Lady akakutema, fanya kazi shogangu, maisha magumu ya kusema watu ili ulipwe. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja ni mbwa. LADYNAA, hebu kumbusha watu Kajala Masanja alivyokosa shukurani. Wema alimtoa jera kwa milioni 13 na akaja kumchukua bwanake Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba yani hawa wanaocomment hapa ukiwafuatilia maisha yao wao wenyewe ni mtihani mkubwa. Anasema kwamba huko mtaani ni uozo tu kuliko hata Konde na Kajala Masanja. Kikubwa wamejulikana tu. Anasema hiyo ndo shida. Yakaja akasema na siku zote mrevi ndio anaongeaga ukweli. Sasa mimi napenda kuwapa pombe shoga zangu Wakishalewa ni maroporopo tu na unajua ukweli. Mwingine pia akaja akasema Konde ameshajipata, hakuna tena mwanamke ambaye atakuja kumuibia pesa tena. Anasema bro, umefanya vizuri kumfukuza huyo mzee kwenye maisha yako, yaani ungeibiwa hadi ubaki zero. Baba Levo alishasema kwamba Baba Levo alisema Rayvanny Chui sometimes alikuwa anaanza ongea mwenyewe ndani ya gari lake. Huyo mdada PAULA alikuwa ameanza toa kucha kama eti kucha kama paka ili kumuibia pesa za Rayvanny. Anasema kwamba yani wao brother, ukijichanganya tu kwenye 18 zao umepotea. Anasema kwamba talk about Marioo, mimi kama shabiki na kushauri kaa mbali kabisa brother na hawa watu. Kwa sasa kwamba nyie mnaongea vibaya kuhusu Kajala Masanja, nyie ndo mtakaoitwa wambea pale watakaporudiana na HARMONIZE. Anasema kwamba anampenda Kajala Masanja na ndio maana haya mambo yote kutokea. Yakaja akasema kwamba kachambe huko naona umetoka kujisaidia umesahau kuchamba. Anasema nipo na Kajala Masanja, timu wazee, gonga like hapa. Zari na Kajala Masanja ni kiki. Mwingine pia akaja akasema mmesahau HARMONIZE alisema kwenye hiyo hiyo engagement, alisema alikosa mpaka kwa kulala. Wanawake jamani, mimi naona ukitoka kwenye mahusiano hakikisha analala chini kabisa. Alidhani Sara au kanga mtoto aimbe na nyimbo za Otile Brown. Sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwa mfano mimi ndio ningekuwa Kajala Masanja ningenyamaza tu, hata kwa kipindi nisingemtaja kabisa HARMONIZE. Maana ni kufaidisha watu kama kushare yeye pamoja na mwanae wanajua wao ukweli. Kikubwa ni kunyamaza na kukaa kimya. Nyamaza, kula nyama, kaa kimya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja ndo alianzisha, HARMONIZE alikuwa amekaa kimya, lakini Kajala ndo alianzisha haya yote. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kajala Masanja kazeeka na akili zimezeeka, hajielewi, ye pamoja na mwanaye wote ni kero, kwamba ukiwa na Kajala Masanja PAULA anakuja kuwa kama nyongeza. Aikia nane. Anasema kwamba ukiwa na PAULA Kajala Masanja anakuja kuwa kama nyongeza. Yeye akaja akasema kwamba eti HARMONIZE akasema buy one get one for free. Do.